Hili swala halitaenda popote, halitaondoka kwenye siasa za nchi hii. Hatutaacha kulisemea hadharani kila mahali mpaka litakapopata ufumbuzi. Na ufumbuzi ni kwamba huu mkataba haufai kabisa, haufai kabisa. Kama ni swala la kuboresha bandari zetu kwa pesa za kukopa, tuna uwezo wa kukopa. Tumekopa mabilioni mengi zaidi ya SGR. Tumenunua mandege ya matrilioni. Tutashindwa kununua nani kreni ya kupakua nani? Ya kupakua mzigo kwenye meli na kuweka nchi kavu. Tutashindwa kukopa pesa ya kupanua gati bandarini kama tunahitaji kupanua gati. Inabidi Mwarabu atuletee dola milioni 800, tunachekele, twakenua meno, tunasahau kwamba tuna madeni makubwa zaidi kwa sababu ya miradi ya kama hiyo niliyoitaja. Kwa swala haliwezi kuwa watatuletea mtaji, tunaweza tukaupata. Na haiwezi ikawa hatuna uwezo wa kuendesha bandari zetu. Kama hatuna uwezo wa kuendesha bandari zetu, manake ni kwamba hii serikali haifai kabisa. Kwa kusema tu kwamba hatuwezi, hawafai, wameshindwa kazi. Na pengine tunahitaji serikali mpya ya chama kipya, sio hii. Wanakiri kabisa wameshindwa, ndio maana wanagawa bure kwa maswahiba wao. Hili swala linaonyesha kwa sura nyingine matatizo ya muungano wetu. Kuna watu wanapenda sana kusema muungano, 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 wanapenda muungano. Na hao wanaosema wanapenda muungano hawajawahi kuwa na shida muungano ukivunjwa au ukipuuzwa au masharti yake yasipoheshimiwa. Hayakuheshimiwa na Nyerere miaka yote, waliolalamika wachache. Aboud Jumbe alilalamika akashughulikiwa na kina Maalim Seif na nini. Wengi wanaojifanya wapenzi wa muungano hawajawahi kulalamika muungano ukivunjwa, masharti yake yakikiukwa. Hawajawahi miaka yote, na hawalalamiki sasa hivi. Lakini huu mkataba unavunja muungano big time. Unavunja muungano big time. Huwezi rais Mzanzibari, waziri Mzanzibari, katibu mkuu Mzanzibari wakaingia mkataba wa kugawa mali za Tanganyika alafu za kwao wakaziacha. Inatuambia nini kama tuna akili timamu? Za kwao wameziacha kwenye jambo ambalo wana mamlaka nalo moja kwa moja. Kama sio nini, sisi ya kwetu tusifanye nini? Hela wanachukua wao. Ni swala la muungano, ni swala linalotishia muungano. Upende usipende, unune usinune, mali za Tanganyika zimeuzwa kwa Waarabu hawa na Wazanzibari.